Watu wa imani za dini huwa wana kauli yao ambayo inasema kwamba ukiugua ni kama ni ibada, inakukumbusha kwamba wewe ni mwanadamu. Kuna wakati ambao utakuwa vizuri, lakini pia kuna wakati ambao utapitia changamoto ya magonjwa lakini pia inakukumbusha ufalme wa Mwenyezi Mungu duniani na kwamba Mungu yupo, inapaswa kuendelea kumwabudu na kuishi katika vile ambavyo inavyopaswa kuishi. Sasa ameonekana Mbosso Khan, King of Love, mtaalamu wa masuala mazima ya tungo za mapenzi, akiwa yupo hospitalini na akiwa anaumwa, na kinachosemekana ni kwamba anaumwa ugonjwa wa moyo, yani mtu ambaye anapitia changamoto hiyo ya moyo na sasa hivi na alikuwa hospitali. Sasa ni tatizo ambalo lilikuwepo tokea zamani kwenye maisha yake, lakini kwa kipindi hichi ni kama limekuwa serious zaidi, yani ugonjwa wake wa moyo ni kama unazidi kuwa serious tofauti na vile ambavyo ulivyokuwa zamani. Ilikuwa ishasemekana kwamba ni kijana ambaye ana ugonjwa huo wa moyo, lakini haikuwa serious kiasi hicho, lakini kwa sasa hivi imekuja kuwa serious na imeonekana akiwa yupo hospitali. Na mmoja wa watu ambao wameenda hospitali kwenda kumtembelea ni pamoja na Queen Darleen. Queen Darleen ameonekana akiwa anatoa machozi, yani ameshindwa kujizuia kabisa juu ya hichi ambacho amemwona nacho Mbosso anakipitia. Mbosso akiwa anatoa machozi, akiwa anaumia, akiwa roho yake inasononeka, lakini Queen Darleen alivyoenda kumuona hospitali akaona hapana, anapitia wakati mgumu, ili hali ni washikaji ambao washafanya kazi pamoja, ni watu ambao wapo karibu, ni watu ambao wamefanya kazi WCB, licha ya kwamba kuna tetesi za Mbosso kuondoka WCB, lakini ili hali undugu na ujamaa hauwezi kuondoka kirahisi. Kwa hiyo Queen Darleen ameonekana akiwa analia, hata Mbosso pia naye ameonekana akiwa anahuzunika kweli kweli juu ya hichi ambacho anachokipitia kwa ugonjwa wake huo wa moyo. Sasa imekuwa ni changamoto kwake, lakini pia imekuwa ni kitu ambacho kimeshtua watu wengi sana, kwa sababu wengi walikuwa hawajui juu ya hichi ambacho Mbosso anakipitia, ugonjwa wake huo wa moyo. Lakini uhalisia ni kwamba ni kijana ambaye tayari ana huo ugonjwa wa moyo tokea zamani, na watu walikuwa shegi toaga taarifa kwamba ana ugonjwa huo wa moyo. Sasa kumekuwa na vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kwa hichi ambacho anachokipitia Mbosso, na watu wamezungumza kwamba huenda zile stress zake za kuweza kuondoka WCB huenda ndo zimepelekea yeye kuweza kuugua ugonjwa huu wa moyo. Maana yake si unajua pia ugonjwa wa moyo wakati mwingine unaweza ukapata stress, yani maisha yanaweza yakakufanya ukapata stress na ukaweza kushtua ugonjwa huo. Kwa hiyo wengi wameweza kuhusisha kwamba huenda vile ambavyo ameweza kuondoka WCB, lakini mtu mzima Diamond naye pia akaweza kutoa tamko juu ya yeye kuweza kuondoka WCB, huenda itakuwa ndio imesababisha yeye kuweza kushtua huo ugonjwa wake wa moyo. Yote kwa yote ni kijana ambaye yupo hospitali na anapitia wakati huo mgumu wa ugonjwa wake huo wa moyo, na anapitia changamoto hiyo ya moyo juu ya hicho ambacho wengi wamekiona, na wengi wamekuwa ni watu ambao wamempa pole, lakini pia wamekuwa ni watu ambao wameweza kuonesha namna gani ambavyo wameguswa juu ya hichi ambacho anakipitia mtu mzima Mbosso Khan, kwa sababu Mbosso Khan miongoni mwa wasanii ambao ni bora, miongoni mwa wasanii pendwa, miongoni mwa wasanii ambao wanafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba muziki wa Tanzania unapiga hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini changamoto ndo hiyo kwamba mtu mzima anaumwa, yani mtu mzima anapitia changamoto ya ugonjwa. So far ndo hivyo ambavyo mambo yanavyoendelea kwa mtu mzima Mbosso Khan. Sasa watu wameweza kumpa pole sana kwenye hiyo posti ambayo ameonekana Queen Darleen akiwa analia, yani wameweza kumpa pole sana sana sana, lakini pia wameweza kuonesha namna gani ambavyo wameweza kuguswa juu ya hichi ambacho kinachoendelea kwa mtu mzima Mbosso Khan. So unajua ndugu zanguni, maisha wakati mwingine mtu anapopitia changamoto ngumu inabidi tufarijiane. Yani wewe unapopitia changamoto ngumu mfariji mwenzako, na mwenzako pia anapopitia changamoto ngumu pia una haja ya kuweza kwenda kumfariji, maana yake tunaishi leo hatujui kesho. Kwa hiyo Queen Darleen alikwenda hospitali kwenda kumuona Mbosso na akaweza kushindwa kujizuia, akaamua kutoa chozi, yani akalia kabisa, yani akaanza kulia na watu wakawa ni wameguswa sana juu ya hichi ambacho kilichotokea kwa Mbosso Khan. Sasa nitakwenda kusoma baadhi ya comments juu ya kile ambacho kilichozungumzwa kwa mtu mzima Mbosso Khan juu ya watu kuweza kuona akiwa yupo hospitali na anatibiwa ugonjwa wake huo wa moyo. Huyo anasema kwamba pole sana Mbosso, haikuwa rahisi, lakini ni mipango ya Mwenyezi Mungu, endelea kumwomba Mungu atakuponya. Lakini anasema kwamba aisee, Mungu akusaidie sana, kiukweli hata mimi nimeumia juu ya kuweza kuona ukiwa unapitia changamoto hiyo. Mwingine anasema kwamba sijafurahishwa, aisee, taarifa hii imeniumiza sana, wewe ndo king wa mistari ya mapenzi hapa Tanzania na huzunika sana kuweza kuona ukiwa unapitia changamoto hiyo. Anasema kwamba jamani, Mbosso Khan, Mungu akupe wepesi, upone mapema, kwa sababu wewe ni mtu muhimu sana katika muziki wetu wa Tanzania. Wewe anasema kwamba aisee, sijapendezwa na hichi ambacho kinachoendelea, au ni stress za kuweza kuondoka WCB ndizo zinazokutesa. Anasema kwamba jamani, Mbosso Khan, sijapenda juu ya hichi ambacho kinachoendelea kwako wewe, kwa sababu wewe ni msanii muhimu sana katika taifa.
Letu na wengi tunakutegemea kwa kazi zako hizo ambazo unakuwa unazifanya. Mwingine anasema kwamba jamani, Mbosso mimi nakupenda sana kutoka moyoni, lakini kwa huu ugonjwa Mungu akupe wepesi sana uweze kupona mapema. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya comments ambazo watu wameweza kuzizungumza juu ya hichi ambacho kilichoendelea kwa mtu mzima Mbosso Khan kuweza kuugua ugonjwa huo wa moyo. Kwa hiyo ndivyo hivyo mambo yalivyo kwa Mbosso Khan, anapitia wakati mgumu, anapitia hali ngumu, ugonjwa wake wa moyo unamtesa sana, na ni kitu ambacho kinachomsumbua siku hadi siku. Kadri siku zinavyozidi kwenda ndio ugonjwa huo unazidi kukua, na wengi wamehusisha juu ya hichi ambacho kinachoendelea na uhusiano wake kati yake na lebo yake ya zamani, kwa maana kwamba WCB Wasafi, kwa sababu kama tunavyojua kwamba alitangaza kuweza kuondoka WCB na Diamond akaweza kutoa tamko kwamba anampa ruksa kuweza kuondoka WCB, lakini ndivyo hivyo, baada ya taarifa hizo kutoka ndio hivyo magonjwa yake tena yameanza kuonekana kwamba ni mtu ambaye anaugua ugonjwa huo wa moyo. Kwa hiyo ni taarifa za kushtukiza, ni taarifa za kushangaza, ni taarifa za kuumiza, ni taarifa ambazo wapenda burudani ya muziki kiukweli wanazichukia, lakini hawajapendezwa nazo na zinawaumiza sana kwa namna moja ama nyingine juu ya hichi ambacho anachopitia mtu mzima Mbosso Khan, fundi wa mistari ya mahaba, fundi wa mistari ya mapenzi, kwa hichi ambacho kinachomtesa Mbosso Khan. Vipi mtazamaji wa Marjo TV, umeipokeaje taarifa ya ugonjwa huu wa moyo kwa Mbosso Khan akiwa yupo hospitali, lakini Queen Darleen akashindwa kujizuia akaanza kulia juu ya hichi ambacho alichomkuta nacho Mbosso hospitali? Drop comment yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe, usisahau kushare, usisahau comment na utakuwa mtu wa kwanza kuwa unapata taarifa zetu. Hii ni Marjo TV, sehemu ambayo unapata taarifa za masuperstar nyumbani Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania.